Roho Mtakatifu. Katika vipengele ambavyo tulikuwa tunaangalia, tuliangalia hatua ya kwanza, tumesema tunaenda na zile hatua. Tuliangalia zile huduma ama ile huduma ya Roho Mtakatifu, tukaziona huduma zake tano katika mgawanyo wa kiutendaji. Tukaona kuna ualimu, yeye ni msaidizi, yeye ni mshauri, yeye ni kiongozi na yeye ni faraja. Lakini tukasema hizo huduma zinapofanya kazi ndani yangu ndio zinatoa nafasi ya kuruhusu lile tunda lake, kwa sababu Roho anapokaa ndani yetu, kwa sababu tunasema ni muhimu na ni lazima, ndio huwa anakuja na zawadi. Tulisema wiki iliyopita. Kwa hiyo zawadi ni lile tunda anakuja nalo, yaani ule mfuko anaokuja nao ndani yangu, na ule mfuko akiingia nao kikapu hiki akaingia nacho ndani yangu, humu ndani ndio kuna vitu vingi. Ndio tukasema kuna kiasi, kuna furaha, kuna upendo, yaani tabia za Mungu ziko hapo. Kwa hiyo sasa akiingia na kikapu chake kule ndani, automatically kama Roho Mungu anakaa ndani yako, tabia za Mungu zitaonekana ndani yako. Ndio tukasema tunaziangalia hatua, tumeanza kuangalia upendo na tunaendelea ili tuziangalie hizo tabia ambazo zimewekwa ndani yetu, tupate quality ya Mungu, heshima ya Mungu, thamani ya Mungu, ili sisi tuweze kubeba thamani hiyo ya Mungu. Sasa hivi tuliookoka tunaishi kwenye kiwango cha chini. Hicho kiwango sio cha Mungu, kwa sababu Mungu ambaye ndiye aliyeumba mbingu na nchi hana kiwango cha kanisa la leo. Tunataka kurejesha kiwango cha Mungu ili mahali popote tukiwepo uwe wa kutamaniwa.
Amen.
Uwe kila mtu anakutamani, sio kwamba anakutamani wewe, amtamani Mungu.
Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa, umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa
Tembea kwenye nafsi yako, ukajitafute kwenye nafsi yako. Ni nani ambaye umemkabidhi nafsi yako? Ni yeye ambaye ndio Roho, ambaye ni Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ama ni nani? Na kwa sababu hiyo naonekanaje leo? Mimi ni nani leo? Ni mtu mwenye hasira za haraka? Ni mimi ni nani? Watu wakitaka kumwona Mungu ndani yangu wanaweza wakamuona. Ikitokea ukasema unapelekwa kwenye maonyesho kwamba wewe uende ukamwakilishe Mungu, je, Mungu anaweza akapata sifa zake? Ama baada ya dakika kadhaa utajisahau, alafu utakuwa yule ambaye uliyezoea. Ni wewe ambaye ukiwa kanisani tunakuona, tunasema mama fulani ameokoka, lakini wewe ukiwa nyumbani wanasema mama yule. Ni wewe ukiwa kazini wanasema huyu jamaa huyu mimi sijui nini ataacha wizi. Jitafute kwenye nafsi yako. Mahali popote nilipo na mwakilishaje Bwana? Natamani kila tungeweza kumwakilisha Bwana kwa jinsi inavyotakiwa katika utaratibu wake, ili utukufu wake uweze kuonekana. Utukufu wa Mungu hauko mbali. Aliwaambia taifa la Israeli, maneno haya ninayowaambia, pende Bwana Mungu wako. Katika Kumbukumbu sura ile ya 30 akasema mstari wa 11, maneno haya ninayowaambia hayako mbali, hata mseme ni nani atakaye kwenda kutuletea, hata kama yako juu sana, nani atakayepanda kule juu atuletee? Yako ng'ambo, nani atakayevuka ng'ambo akatuletee? Yako ndani ya kibao cha moyo wako. Unamtazamaje Mungu? Unamwelewaje Mungu? Aliyekuwa anakaa ndani yako, wewe ulifikiri ni nani? Leo umejua Mungu mwenyewe. Huyo Mungu uliyekuwa unafikiria kwamba anakaa kule, anakaa kule, ndio unafikiri unaweza ukafanya siri dhambi.
Wewe unapoenda kufanya dhambi yako, yeye yuko ndani yako na kutazama. Sio kwamba yuko kule mbinguni amezuiliwa na mawingu akuoni. Yuko ndani yako. Unapoonyesha hila na unafiki na kusema yuko ndani yako, unayesema kwamba anakaa ndani yako. Wewe unapoonyesha mambo mabaya ambayo yamejificha ndani yako, lakini nje unaonyesha sura nzuri, niko hapa kukutambulisha ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Siku nilitambua hilo, niliweka maisha yangu yakawa transparent. Niliweka maisha yangu yakabeba uwazi. Na hivyo ndio watu wengine wameshindwa kunielewa. Wanasema ni mkali, wanasema nasema sana. Mimi maisha yangu yako wazi. Mtafute huyo roho ambaye ni mmoja tu, ukamuulize, nataka kumjua Helena, atakuletea. Na wewe kamuulize, atakuletea. Kwa sababu maisha yangu niliyaweka wazi kwake. Sifichi, sijifichi, kwa sababu niligundua anakaa ndani yangu. Utamfichaje mume wako naye lala naye chumba kimoja? Utafichaje? Utafichaje kitu kwenye kitanda unacholalia wewe na mume wako? Huwezi, huwezi, hatuwezi. Yale uliokuwa unayaficha, eti Helena asione, eti sijui Suzana asione, eti sijui nani Joni asione, yako wazi mbele za Mungu kwa sababu anakaa ndani yako. Maisha yetu lazima yakae wazi, wazi, transparent, transparent. Kama unashindana na hiyo roho, hakikisha leo ya kukufanya uwe wazi, mwambie Bwana, niondolee. Nataka maisha yangu nikisimama mbele yako kusiwepo na kizuizi kiwacho chochote, kwa sababu hayo ndiyo yamebeba kizuizi chetu cha kumzuia yeye asiwe na sisi na asikae ndani yetu. Tembea kwenye nafsi yako. Tutaomba maombi mafupi sana, lakini Bwana atafanya. Bwana Yesu, siku ya leo ni siku ya rehema. Rehema zako ndio tunazihitaji leo, maana tumeishi katika maisha ambayo yamebeba mitazamo miwili kwa wakati mmoja. Hata tumeshindwa kueleweka hapa duniani ya kwamba sisi ni wakina nani, na kwa sababu hiyo wewe ukashindwa kudhihirika ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu unayekaa ndani yetu, ambaye ulikusudia kuonekana kupitia sisi. Siku ya leo Bwana, tembea katika nafsi zetu, tembea katika mioyo yetu, tembea katika hisia zetu, tembea katika nia za mioyo yetu, tembea katika fahamu zetu, tembea katika akili zetu, na ukatutazame na ukaone ya kwamba sisi ni wakina nani, maisha yetu ni gani, tunatembea katika lipi, hata yale ambayo tulikuwa hatujui, lakini kumbe tulikuwa tunakukosea. Ayubu alikuwa na vitu ambavyo alikuwa hajui, hata sisi tuna vitu hatujui. Hata yule tajiri alikuwa na vitu ambavyo alikuwa hajui, lakini siku alikutana na Yesu, siku alikutana na wewe, alitambua kwamba kweli kumbe alikuwa hana haja na wewe. Na siku ambaye anatufikaga ndio inafika mahali tunajionyesha kwamba hatuna haja na wewe, kwa sababu hatukusubiri, hatukungoji, wala hatukutambui, tunafuata njia zetu. Bwana Yesu, tuko mahali hapa, tunaomba neema yako ikafunuliwe kwetu. Kwa ajili hiyo Bwana, tunajitiisha chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, chini ya utukufu wako, ili kwa uweza usioshindwa, kwa uweza wako usioshindwa, kwa mamlaka yako usioshindwa, ukajidhihirishe kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tembea katika moyo wa mama yule, tembea katika moyo wa baba yule, tembea katika mioyo yetu, tunatamani kukuona. Rehema zako kaziachilie kwetu leo, neema yako kaiachilie kwetu leo kwa jinsi ya kipekee, na ikafurike kwetu. Paulo alitembea akijua na kujua. Paulo alitembea akijua kwamba yuko sawa, lakini siku Bwana alipata shida, aliona ni mwiba usiotoka, alilia, alikuomba ukamtolea, lakini wewe Bwana ulimpa neema yako ikamtosha. Yako mambo ambaye yamekaa ndani ya maisha yetu, katika miili yetu, katika maisha yetu ya kila siku, ambaye kila tumetamani yaondoke, lakini yamekuwa ni taabu. Mwisho tukaambiwa ni tabia. Lakini leo Bwana, Ulisema tubebe tabia yako. Wewe ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu unayevumilia. Ulisema kwamba sisi tuwe wasafi, ukasema katika usafi wetu tutakuona wewe. Na sisi Baba twajiweka wakfu mikononi mwako katika neno lako hilo uliposema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Tumetamani na kutazamia kuja kukutana na wewe siku ile ya mwisho, lakini kumbe tunatakiwa kuwa na wewe sasa, ndio tuingie na wewe mbinguni, sawa sawa na wimbo ambao unaotuambia pamoja na wewe tutaingia. Mchana wa leo, asubuhi ya leo, jidhihirishe kwa uweza wako. Tunaomba mkono wako usioshindwa na mamlaka yako yenye nguvu ikathibitike kwetu kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, asante kwa kuwa unatenda kwa uweza wako wa pekee. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba neema yako inayotosha na ikatoshe kwangu siku ya leo. Najiweka wakfu mikononi mwako. Jambo lolote lililojificha ndani yangu, hata lile nisilolijua mimi, kama yule tajiri hakujua kwamba hakupendi, hakujua kwamba ni kwa sababu ana mali ndio maana akasema nakupenda, kwa sababu alitoa. Hata sisi yamkini kwa sababu tunazo, basi tunasema tunakupenda. Lakini siku hii ya leo naomba Roho Mtakatifu ukafunue ukweli wangu na uhalisia wangu katika kukupenda wewe, ukaufunue moyo wangu mbele yangu, nikajitazame mwenyewe na kujiona mimi ni nani, ili Roho Mtakatifu ukapate kunikarabati na kunitengeneza. Yamkini nimekuwa hivyo kwa sababu sikujua, lakini kwa sababu wewe unajua yote, basi nipe kujua hata mimi kuhusu hayo, ili neema yako ikanitoshe na kuishi na mimi katika badiliko jipya unalolitengeneza kwangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Mungu awabariki.